Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yangu ipendwa janja ya Kill M Sports ama Kill News, channel namba moja ambayo nakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipendwa janja ya Kill M Sport ama Kill News. Cha msingi tu ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo mbele. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma. Habari mdau wangu, karibu katika channel yangu ipendwa janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipendwa janja ya Kill M Sport ama Kill News, au sio? Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe katika channel hii hapa. Kama bado, wakati wako sasa, hapo chini ya hiyo video kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe. Tafadhali naomba maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inatokea hapo pembeni, ili mtu kwanza kupata taarifa zote pindi zitakapokuwa zinawekwa katika channel yako ipendwa janja ya Kill M Sport ama Kill News, sio? Ya kama tunavyofahamu sasa hivi tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili. Sasa hivi tunashuhudia baadhi ya vilabu vikihusishwa na wachezaji kadhaa hivi, au sio bana? Na wachezaji, baadhi ya wachezaji wakihusishwa na vilabu kadhaa, au sio? Ya sasa hivi ni kipindi cha vilabu kutumia fedha. Nikisema vilabu kutumia pesa, ni vilabu kuingia katika usajili, kuingia mabenki na kutoa pesa kufanya usajili, au sio? Kuna tetesi ambazo zinazotrendi sana karibia wiki hii hapa ni kuhusiana na aliyekuwa mchezaji anayekipiga hata klabu ya Azam ya pale jijini Dar es Salaam tokea viunga wa Chamazi, Princess Dube ambaye alikuwa anahitajika kipindi kirefu sana na klabu ya Young Africa. Kwa habari ambazo nimezipata hapa kuwa Yanga wamekamilisha usajili huu hapo wa winga huyo hapo ambaye alikuwa anapiga katika klabu ya Azam Prince Dube, na amesaini mkataba wa miaka 2 akiwatumikia wananchi bana. Kuelekea msimu wa 2024 2025 tutamshuhudia pale Aziz Ki akifanya kazi ya kumlishia Prince Dube ambaye usajili wake bado haujatangazwa rasmi, lakini kwa tetesi ni kuwa amesaini mkataba wa miaka 2 na kukipiga katika miambao wa soka wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hakikisha tayari umesha subscribe katika channel hii hapa, ukifanya hivyo utakuwa umetisha kila mara.